Lakini lazima ujiweke tahadhari. Mfano, katika runway au katika maeneo haya yanayopita ndege au yanayosimamisha ndege, yanatakiwa yawe yawekwe very clean.
Tamko hilo limetolewa na meneja Rajab Ali Musa wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume wakati akifungua mafunzo juu ya usalama wa viwanja vya ndege kwa watendaji wa idara mbalimbali yaliyoendeshwa na wakufunzi kutoka Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Amesema lengo ni kuwatayarisha wafanyakazi kutambua hatua za awali za matukio ya hatari katika viwanja vya ndege na kuweza kuchukua hatua zinazofaa na za kitaalamu katika kuzipatia ufumbuzi kulingana na kanuni za kimataifa.
Lengo kwanza la mafunzo haya ni kuwatayarisha wafanyakazi wetu wa vitengo tofauti kujua hatua za hadhari ambazo zinahitaji kuchukuliwa katika kiwanja chetu cha ndege. Kama tunavyoelewa sasa hivi kila kukicha ndege zinakuwa nyingi na matokeo yanatokezea kwa wingi. Kwa hivyo lazima tupate mafunzo ambayo tutayatumia kwa kuweka hadhari kabla ya tukio.
Mkufunzi Bernard Kavishe kutoka Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania amesema utoaji wa huduma katika viwanja vya ndege duniani unakabiliana na changamoto tofauti, lakini zinaweza kuepukika iwapo watoaji wa huduma na wadau watakuwa wakijengewa uelewa wa kufahamu jinsi ya kuzitatua.
Ndege haikutakiwa kuwepo, ilitakiwa iwe imesha vacate lakini bado ipo, au ndege ikaingia kwenye runway bila ruksa, hizo zote ni incursion, au mnyama, hizo zote ni incursion na zote zinasababisha ajali.
Uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume umekuwa na ongezeko la ndege zinazotua kufuatia kuimarika kwa huduma kulikochangiwa na ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua kwa ndege kiwanjani hapo. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal.